Hey, watu wangu mkoaje, mkoaje, mkoaje? Ndio hiyo mwaka inaenda kuisha watu wangu. I hope mmeachieve kila kitu mlikuwa mnataka kuachieve, ama kama sio kila kitu, at least most of the things watu wangu. Manze, maombi ni kuwa next year ikuwe even better for you guys. Ka last year ilikuwa ingine ya upuzi. This coming year tunaomba mwaka yako ikuwe, that will be your year, ikuwe ile mwaka you will do the best you can and the best will come for you finally. Anyway, hii episode kabla ianze, wacha nisema it is sponsored by Diaspora Insurance. Manze, hii ni ile insurance ya mrembo wetu yule anaitwa Meg Meg, si mnamjua? Sasa ako na another package noma inaitwa Diaspora Funeral Cash Plan. Manze, hey, hey, your dignified send-off guaranteed, ndiye anatuambia. Guaranteed acceptance, no medicals needed. And then in case wewe ama your close family member atuache, up to $30,000 ndio unaweza pewa immediate cash payout, watu wangu. Na hii kitu ni worldwide, anywhere. Worldwide protection without borders, hata ukue wapi. Burial abroad and cremation all covered in case hivyo ndio itakuwa. Body repatriation not mandatory. Cover family, inaitwa, wana cover pia family yako back home. If you have enough information about them, wanaweza qualified kuwa covered from Kenya. Maybe your dad, your mom, your grandpa, your very, very close family members. Hebu chekini hiyo story. Chekini hii story. Tafuteni Meg Meg. Info iko hapa kwa description, kwa link. Watu wangu, inaitwa Diaspora Funeral Cash Plan. Hiyo si mbaya, mshaisikia kitu kaa hiyo? Manzi, huyu mrembo ni genius. Otherwise, tuende kwa story watu wangu. Wase, huyu mrembo, hey. First of all, ni wale mi husema wameiva properly. Mrembo ameiva kuiva properly. Yani, any eye of the beholder anaiona, anaona. Ushaiona mrembo? Nimedescribe mbeleni. Mrembo ana mguu ya mlunje, ako na dashboard ya Mkamba. Hey, ako na sitting allowance ya Mjaka. Na mresh mwenyewe ametoka Central. What a combination. I think Kenyan women are the most beautiful women on earth. I can say that. Hiyo yani ninaweza pigana na mtu akijaribu kukataa, tutaletana juu. Huyu mrembo ako US na amefanya masomo yake vizuri, ako around 35, ako na job mzuri. Mrembo ye ukuwa tu kitu fine, lakini hakuwa anawahi onekana na jamaa sana for a very long time. Until huyu jamaa alishow up, akakam na confidence na akasema, huyu mrembo, huyu mrembo ni wangu, huyu mrembo ni wangu. Na alianza kumchinjia, kumchinjia. Mrembo akaona huyu jamaa ni handsome, amejipanga poa. Hata venye aliingia box, mabeshte wa huyu jamaa walishindwa. Ai, huyu mrembo na siogopa kumkatia. Ameingia box aje haraka hivyo? Manze, umemuingiza box aje haraka? Jamaa kasema, msijali, mna doubt lugha yangu, ninaweza mfunza. Mna doubt lugha yangu nyinyi sana sana. Lakini pia jamaa mwenyewe inside him alikuwa akijiuliza, guy, huyu dem ameniona tu akanipenda. 'Cause I actually hakuwa na expect atakubalika, alikuwa tu anajaribu bahati yake. Juu ile urembo huyu msichana amebeba, na ile job anafanya, na ile akili ako nayo, Na ile degree yako nayo. Ushaiona mrembo, yani unaweza ogopa kumkatia. Wanaume saa zingine huogopa kuenda kusumbua mrembo wako ako too ahead. Too ahead. Ndio unapataga saa zingine hao ndio wanakosa majamaa. Kawe ni mrembo na unajua huwa umeiva na una kakitu kwa mfuko na uko single, tuambie ni kwa comments. Mtuambie kaa si ukweli maneno. Wanaume ukuwa intimidated. Lakini huyu mrembo alijiingiza box haraka upesi. Wakajuana, mrembo akaambia jamaa, mimi tutalala na wewe after marriage. Jamaa akasema hata mi ni mtu wa kanisa sana and I believe in that too. Walikuwa na date vizuri for almost 5-6 months. About 5-6 months wanaenda out, wanafanya hii, wanafanya ile, maraundi, wanakula pamoja, wanapika kwa nyumba pamoja, wanaenda kwa park kutembea. Ile inaitwa courtship yenye ni original, ile ya old school. Walikuwa wamependana, wako park wanashikana mkono kidogo tukisikia, lakini hakuna kitu kama penetration, hakuna kitu kama hiyo alikuwa anafanya. Alikuwa anauliza mrembo, wow, manze siamini umeni accept aje, na hata peers wangu huwa wanakuogopa. Mrembo akasema usijali, mimi nimekupenda pia. Wakaendelea hivyo mpaka siku moja wedding ikafika. Wedding kufika, pasi nini, mafamily ziko hapo kadhaa. Haikuwa wedding kubwa sana, lakini ilikuwa wedding maalum. Walichapa wedding moja, ile white wedding, of course, yenye mi naaminigi ni wedding ya upuzi. White wedding si Christian wedding, si white wedding is just a Babylon system meant to eat your money as a man especially and a community. But hiyo story for another day. Hiyo ni Babylon system. Wakafanya hiyo wedding. Kufanya hiyo wedding, ndio ikakuwa wamepanga ka honeymoon. Wamepanga ka honeymoon maridadi, wakaamua tunaenda wapi? Hawaii. Watu wa Hawaii mko wapi bana? Anaenda Hawaii. Yes. Hapo ndio honeymoon walipangia. The first night. Woo! Safi. Safi. Kungoja ni kitu mzuri. Although wengine wetu hatujai ngoja. Hey my friend, Hawaii. Hey, ikakuwa ai, huyu mrembo after you know alikuwa very anaenda kuchange, akienda kuchange hataki kuonekana mwili, akienda kufanya hii hataki, anajificha ficha. Lakini jamaa akaona, huyu mrembo ako shy tu, ako shy. Hata after walicheza sakata yao mzuri for the first time, wakatulia, ikakam ni kwenda kulala. Mrembo aliingia kwa room ingine, akaenda akachange. Alikuwa na kabag fulani hapo kake, ameweka tu vitu twake, na alikuwa very particular, hakuwa anapenda mtu aguze vitu zake. Jamaa alisema si ni wanawake saa zingine waukuwa particular ni aje. Watu wangu, mrembo alirudi kwa room, wakalala. Next day wakajiekelea. About the fourth day ya hii kitu inaitwa honeymoon, wakaenda kadina fulani, alafu jamaa alikuwa anavuruta vuruta kawaina hapa na pale, lakini this time akasema, leo wife lazima uvurute kawaini kidogo, enjoy. Wife akasema, mi si mtu wa wine wine sana, lakini nitavuruta kidogo. Hii kidogo akavuruta kamoja tuwili kabla arudi kwa hotel room. Ilikuwa ni walking distance kwenye walikuwa na kunywa na kukula kadina. Dem akajipata amevuruta tu glass ka tutatu hivi, tukamweka off balance kidogo, lakini si wako honeymoon na wanatembea kwa nini? Ndio basi wakaenda wakalala tena. Venye walienda kulala, dem after msichana kupewa hiyo msolombo. Yeah, mnacheza. Jamaa alifurahi, amepata wife perfect, mwenye hata kuwa akitaka, hakuwa akidhania atawahi pata. Manzi.
Dem akaenda akajificha huko, akaenda akavaa nguo za kulala na anavaa baika fulani tight imefika hapa. Si washafanya kila kitu, I expect. Anasema mi nikilala nimelala. Lakini wife akakuja na wakalala. Usiku I think huyu jamaa kamelala, alisikia tu kajoto fulani, kajoto fulani huku kwenye amelala kwa mattress, kamemchoma. Kajoto. Lakini kajoto ni kaka kalikuwa kajoto kazuri. Akalala tena zaidi. Kajoto tu fulani, ka hot hot. Ai, kajoto kamekuja mpaka huku. Watu wangu. We, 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 we. Jamaa walilala. Asubuhi kuamka. We. Jamaa anaamka. Anaona ako wet huku kwote. Huku mpaka huku. Ako wet. Anashindwa guy. Kwani nilikojolea bed? Nilikojolea bed. Mrembo wake bado amelala, lakini akaangalia venye hiyo mkojo imekam, aka notice, ai, hii mkojo ni kaa imetoka side ya wife. Ai, kashindwa, ai, wife bado amelala. Jamaa anashindwa kunaendaje. Ai, aka notice, ai, akaangalia vizuri akaona guy, wife hapa hivi ako wet kabisa. Akashindwa salala. Wife anajikojolea. Ni ile wine. Ni ile wine. Jamaa kaona, ni ile wine. Lakini sasa akashindwa, guy. Si atakuwa embarrassed sana. Atakuwa embarrassed. Haya. Jamaa akaenda akachange nguo, akangojea wife amke. Wife kuamka. Hey, jamaa aliingia kwa room anakuta wife akilia. Jamaa anaambia wife ni aje? Ni juu ya, akaambia wife, usijali, wine ukua hivyo, wine ukua hivyo saa zingine kaa hujazoea na ukunywe nyingi sana. Unaweza sugumilila ulili. Ai, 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 ai. Lakini saa Hazi amependa wife kabisa, hata anakava hiyo embarrassment, anamwambia ai, ikusugumilila ulili. Usijali. Kitu ina happen, anajaribu kuibrush off. Wife akamwambia Azizi, wacha tu ni confess kwako. Wacha tu ni confess. Juu hii imenipata. Akamwambia guy, akamwambia Hazi, akamwambia kwani una confess nini? Nini mbaya? Hey. Wife akamwambia, kutoka mi utotoni nimezaliwa na body condition fulani. Na hiyo condition mi huwa nakojolea bed. Na sasa jana venye tuligonga wine sana, nilisahau, nilishindwa, nilikosa kuvaa pull up yangu. Nikaa diaper lakini za watu wazima. Mse, pull up, wewe uvaa pull up. Ndio maana hata hujai niona nikivaa nguo tukienda kulala, na unaona nikilala na wewe huwa ninalala na baika, wewe umenotice? Hey. Jamaa alijishika hivi akashindwa, guy, na mbona hukuniambia? Dem akamwambia, ai, the last time niliambia Charlie aliniacha haraka sana, ndio unaonaga mi hukuwa single. Na si ulisema utakuwa wangu forever and ever and ever. Hey, jamaa alisweat. Akasema aki nitakuwa wako forever and ever. Hii, dem akamwambia pia manze, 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 hata wazazi wangu wanajuanga hii story, na pia ocha kwetu maneiba neiba wanajua. So hii ni story inaweza leak anytime, watu wajue hata huku. Wakijua utakuwa na mimi bado. Hey, mwanaume guy. Woi, watu wangu. He, wase. Huyu jamaa alijua iya. Kumbe nilikimbilia mresh haraka hivi, nikidhania mi ni mwanaume ndio nimemuingiza box.
Mresha akasema, mi ulini accept, but mi nina appreciate the fact that ulini accept, but reason pia niliona umenipenda na nimekupenda, nikaogopa kukuambia hii story, ndio maana inabidi nikuambie sahii umenipata. Nilidhania I can live with it without you ever knowing. Hey, mwanaume alichanganyikiwa akamwambia wife, usijali, tuta handle this, we will handle this together. We watu wangu, mwanaume wangu alirudi tu kwa maboys kadhaa akaanza kuwauliza, hey, ni aje hii story, ni aje? Hata maboys walishindwa. Walimwambia, buda, hii ulichukua na mlishacheza na hizo vows, mulicheza na hizo vows, itabidi u accept hii fate, itabidi, cause hata sisi tungeingia hapo tungekuwa tu in your shoe, juu hata si tulikuwa tumenoki huyu dem na tulikuwa tunataka kumuingiza box, lakini wewe ukachanuka mbele yetu, hatukujua. So ingekuwa ni mimi ningemekatia huyu dem ani accept, mimi ningebaki tu na yeye. Jamaa wangu ilibidi abaki na demu yake na wakaishi pamoja na wakapata watoto na wanaendelea vizuri watu wangu. Msichana huwa anasugumilila ulili. Noma. Noma watu wangu. Hii sijui kama kuna lesson. Hapa hakuna lesson. Hii ni entertainment ya leo. Ni entertainment tu watu wangu. Enjoy your holidays watu wangu. Chunga, make sure msichana wako hasugumilili ulili. Kabla umuoe, make sure uko sure. Sijui utajua aje unless akuambie. Otherwise, Mr. Sam na nimetoka.